Kwani mama mtu, kwani mimi nimekupangilia vipi?
Sawa, umenipangilia kwamba unatafuta kazi, lakini kila unavyoenda ndo unavyorudi, unavyoenda unavyorudi. Unafikiri humu ndani tunaishije? Mimi nimechoka maisha haya, siwezi.
Sasa uko nafika mbali, alafu mimi kila siku nakwambiaga, mbona unapenda sasa kurudia jambo moja hilo hilo mchana?
Sasa nataka nijue kitu kimoja, kazi unatafuta lini?
Mimi Jumatatu mimi na force. Na mwenyewe nilikuwa na harakati za kutafuta hiyo hiyo kazi.
Hivi unakumbuka kama leo lini? Leo Jumapili. Ina maana Jumatatu ni kesho. Unaweza kutafuta kazi hiyo kesho hiyo ukapata. Kwa hiyo niambie kama vipi kila mtu ashike yake. Kwanza yenyewe tu nakustiri. Yaani wewe na mimi hatuendani kabisa. Niangalie mtoto wa watu, afu jiangalie wewe. Unaendana na mimi kweli wewe? Unaweza kuwa na mtu kama mimi wewe? Sasa usisababishe huruma kwangu mimi kwako ikawa roho mbaya.
Mama mtu sasa uko nafika mbali, sasa uko kama vile unanitukana sasa.
Sasa nakutukana kivipi? Kukwambia kweli imekuuma. La sivyo, yaani utakapokuja humu ndani mimi si.
Usitoka mama mtu bwana. Yaani kidogo rafiki yangu kama
Unatia hasira. Yaani mimi ninavyoamka ndio hivyo hivyo. Yaani mimi sieleweki. Kila kijola kinanipita mimi. Akati enzi zangu hizo aka mtoto watu napendeza na uliona nilivyoisha hivi kana na ukimwi. Sasa usipotafuta kazi mimi naondoka hapa. Yaani unikuti ukija sipo.
Poa. Poa vipi kama mkubwa?
Niaje?
Poa barida.
Oya kama kawa.
Kama kawa mkubwa, aminia, alafu ile ile.
Jembe hilo jembe. Ah, oya we.
Maisha dharau kama mkubwa. Oya.
Ah, nipe namba mwanangu.
Oya, mtu kaninyele ile. Wewe mwanaume gani unataka kazi? Oya. Mkubwa.
Mtu shem.
Oya, shemeji yako mimi ndo kuja kusahau kwa sababu yake afu bila sauti uamini.
Oya sasa sikia, sio mbaya. Kazi ipo. Sawa.
Kubwa.
Chombo upo. Oya we baki hapa hapa maskani. Sawa. Oya, itaeleweka tu. Alikuwa anaimba, analia au anabwata mwanangu?
Anabwatuka. Oya wewe mimi jamaa mimi sina kazi za kufanya, sina namna gani vipi?
Oya kazi.
Chukua baba.
Oya kweli kama oya mimi kama kazi nishapata tayari.
Unaifahamu hii sura? Hii sura unaifahamu? Au nikifanya hivi ndo unanijua? Eh? Hivi unanijua au hivi ndo unanijua? Niambie sura ipi najua? Eh? Sura ipi unanijua? Niangalie. Hivi ndo unanijua au hivi ndo unanijua? Nikivaa hivi ndo unanijua? Eh?
Habari njema vijana, habari zenu.
Salama mwenye nyumba.
Mbona hivyo?
Ni mambo tu ya kifamilia mama.
Sasa sikiliza, mimi sikujia hayo. Hayo yenu nyie, najua wenyewe.
Yeye.
Nimepata kodi yangu. Sawa, maana ahadi ulisema ni lini? Leo lini? Si ndio leo? Sasa sikiliza, nakugea haya mawili kati uchague hili moja. Kama hauna hela, sawa. Nipe Wako nendeni kamalizane naye maisha baadaye.
Ah, sasa mwenye nyumba si matusi hapa.
Au mama unasemaje? Sababu hela huna, sasa nafanyaje? Kila siku hela huna. Eh? Kusikiliza wewe hapo.
Baba mwenye nyumba, usipate hata shida kuongea sana. Huyu si ashachukua simu. Si ushachukua simu baba?
Mpaka simu tena.
Simu kaniibia yeye mwenyewe kachukua simu, kaenda kuuza.
Wewe unaweza ukanichukua, achana nayo. Ndio maana Yesu anakuambia wauni hana manjoo kwa sisi wazee.
Haina shida babangu.
Tunalea.
Mimi nimekubali.
Unaona? Mjengo huo unamiliki kodi yote, chukua mwangalie, achana naye.
Wewe si una hela? Si una hela wewe?
Achana naye.
Ah! Oh, hiyo sio kweli. Ameshasahau. Nakwambiaje? Baba nyumba. Baba nyumba. Nakwambiaje baba nyumba? Ukitoka mimi na wewe. Oh. Nakwambiaje?